Saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo na ukaribisha katika Amka na BBC. Mimi ni Lizi Masinga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais Barack Obama akutana na rais mteule Donald Trump ikulu ya White House. Obama aahidi kusaidia utawala wa Trump.
We now are going to want to do everything we can to help you succeed, because if you succeed, then the country succeeds.
Chama cha waalimu nchini Kenya KNUT chataka serikali ifutie leseni shule moja ya kimataifa ya Bridge kwa kutokidhi vigezo vya utoaji elimu. Na rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma aepuka kura kutokuwa na imani iliyopigwa na bunge kwa madai ya ufisadi.
We know that majority of us.
Wengi wetu hapa tunataka kumng'oa rais kwa sababu ya uoga wa kuwa wahanga. Pige kura za siri ili tuweze kuondokana na mgogoro ambao unaokumba Afrika ya Kusini na watu wake wabaki salama.
Kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na ndege.
Asante Lizi Masinga. Rais Barack Obama na Donald Trump wamefanya mazungumzo yao ya kwanza katika ikulu ya White House na kuanzisha rasmi mchakato wa kupeana madaraka kwa utawala wa chama cha Republican. Bwana Obama amesema kwamba mazungumzo yao yalijumuisha sera za kitaifa na kimataifa. Amesema kuwa anamtaka Bwana Trump na mkewe Melania kujihisi kukaribishwa, huku akiwaahidi kuwa atafanya kila wezalo kuona kuwa wamefaulu katika majukumu hayo mapya ya uongozi. Bwana Trump amesema kuwa angetaka mazungumzo hayo kuendelea kwa muda mrefu, huku akimtaja Obama kama mtu mzuri. Mwimbaji na mtunzi mwenye sifa tele nchini Canada, Leonard Cohen amefariki akiwa na umri wa miaka 82. Alizaliwa huko Montreal na kuanza taaluma ya utunzi wa mashairi na kuandika riwaya kabla ya kuwa sehemu ya waimbaji wa nyimbo za tamaduni mbalimbali miaka ya 60. Sauti yake ya ninga, utunzi wenye haiba na sifa ulimpa umaarufu kote duniani, akifahamika kwa utunzi wa nyimbo kama vile Suzana na Haleluya ambazo zilipendwa pakubwa kwa miaka na mikaka. Kumetokea mlipuko wa bomu ndani ya gari katika ubalozi wa Ujerumani katika mji wa Mazar-i-Sharif kaskazini mwa Afghanistan. Watu wawili wameuawa. Afisa mmoja wa matibabu katika eneo hilo amesema kuwa zaidi ya raia wanane wamejeruhiwa. Utafiti uliofanywa na Umoja wa Mataifa umesema kwamba vuguvugu katika mataifa ya Kiarabu na uhasama miongoni mwa jamii hiyo imegharimu kuporomoka pakubwa kwa uchumi na kufikia hasara ya zaidi ya dola milioni 600 na kutatiza pakubwa ukuaji wa uchumi. Kitengo cha uchumi na tume ya kijamii ya Umoja wa Mataifa magharibi mwa bara ya Asia kililinganisha hayo kabla ya kuanza kwa vuguvugu katika mataifa ya Kiarabu mwaka 2011. Wapigaji kura katika jimbo la Maine wamepitisha japo kwa kura ndogo matumizi ya bangi kama burudani na kulifanya jimbo la nne nchini Marekani kupitisha mswada huo katika shughuli zilizomalizika siku ya Jumanne pamoja na kumchagua rais mpya wa Marekani. Na mwezi mmoja tangu kimbunga Matthew kipige taifa la Haiti, kaimu rais wa nchi hiyo ameomba msaada zaidi wa kibinadamu. Jocelerme Privert ameiambia BBC kuwa kimbunga hicho kilisababisha uharibifu wa zaidi ya dola milioni 2, zaidi ya bajeti nzima ya taifa hilo. Mamia ya watu waliuawa na zaidi ya wengine milioni 2 wakaathirika. Hii ni BBC.